Tayari.
Sijui kama nitaweza.
Na mfuatiliaji wa Batu TV pamoja na Top Zero TV, leo tumekuja kuonana na mdau wa soka kuja kupata mawili matatu kipindi hiki cha usajili ambapo Simba wameapa wachezaji wao waliokuwa msimu uliopita wakiwa hawafai, baada ya msimu mmoja kutumikia wameona wakiondoka. Nipo na mdau wa soka, tuone kina kipi ambacho anaweza kuzungumza. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida tunamshukuru Mungu, tunaziona thank you katika klabu yetu ya Simba. Thank you ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatufurahisha japokuwa kiasi, yani sio sana, kwa sababu tunatamani kuona mabadiliko makubwa kwenye timu yetu zaidi ya haya ambayo tumeyaona sasa amekuwa ni kawaida. Yaani kila mwaka sisi wekundu wa Msimbazi Simba tumekuwa ni watu wa kufukuza na kuingiza. Hili ni tatizo, kufukuza ambako yani unakuwa unafukuza mchezaji ambaye yani muda mwingine unakaa unajiuliza hadi huyu naye anaondoka. Kaka, Simba ilimsajili MVP wa ligi ya Nigeria mwaka jana, Okejepha, mchezaji ambaye sifa nyingi tuliambiwa, mchezaji ambaye amekuwa MVP katika moja kati ya ligi kubwa barani Afrika. Lakini Simba Sports tumekwenda kumpa thank you mchezaji yule. Amepewa thank you wakati gani? Wakati ambao hatukuona akipewa nafasi mara kwa mara kwenye timu. Simba bado tunarudia makosa yale yale. Na ndio maana mimi kila siku nitaendelea kusema shida kubwa ya Simba sio wachezaji wanaosajiliwa. Shida kubwa ya Simba halipo kwenye benchi la ufundi. Kaka, wachezaji hawa wa Simba ambao wanapewa thank you tunawaona wanasajiliwa kwenye vilabu vingine, wakifika huko wana perform vizuri, wanacheza vizuri.
Ndio.
Tunawaona wabovu wakiwa kwetu, lakini wakitoka kwetu wakienda kwenye vilabu vingine wanakuwa na wachezaji nyota.
Unataka kusemaje hapo?
Shida ya Simba kubwa ni uongozi. Wachezaji tunaosajili ni wazuri, na ndio maana vilabu vingine wanatamani wachezaji wetu. Wachezaji wetu sisi ni wazuri, shida ni uongozi. Hawa Simba hawa wanapata aibu tu, lakini hata kocha wangempa thank you. Sema wanapata aibu, mashabiki wameshikilia msimamo wao sasa hivi. Mashabiki wa Simba wamejitambua.
Unaungana na mashabiki wengine ambao
Mimi naungana na mashabiki wa Simba. Mimi sio chawa wa viongozi wa Simba, kwa sababu ndani ya misimu minne hatujaona mafanikio yoyote kwenye timu yetu.
ndio
Ndani ya misimu minne tumekuwa ni watu wa kufuta machozi kila siku. Ndani ya misimu minne tumeingiza na kufukuza wachezaji, lakini wachezaji hao wanatoka Simba wanakwenda kwenye vilabu vingine, wanafanya vizuri, wanafanya makubwa. Viongozi wa Simba wameshindwa kuendesha wachezaji, kuiendesha timu, na ndiyo tatizo hili.
Tatizo hilo kubwa sana, unasema lipo kwa uongozi wa juu, unashindwa kuwasimamia wachezaji.
Tatizo kubwa ni viongozi.
Okay. Tumesikia tetesi nyingi za kuleta wachezaji wapya, lakini mchezaji kama Valentino Noma imekuwa imezua mzozo sana mitandaoni baada ya kupewa thank you. Watu wanasema sasa hii mbona kama si sawa, kwa sababu alikuwa anaitumikia nafasi yake vizuri, akiziba pengo lake vizuri kwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Hii wako vipi?
Na ndio maana nikasema kwamba Simba shida yetu kubwa sio wachezaji.
Ndio.
Viongozi wa Simba wanajificha makosa yao kwenye kivuli ya kwamba wachezaji wabovu, wachezaji hawajitumi, si wachezaji wanagomea, sijui wanataka. Kaka, uongozi kaka. Kila siku nitaendelea kusema Yanga hawana wachezaji bora wenye quality kubwa kama waliokuwa nayo Simba. Lakini Yanga wana viongozi bora. Simba ina wachezaji bora, lakini hatuna viongozi bora.
Ndio.
Simba tungepata kiongozi japo mwaka mmoja, msimu mmoja tu kama Engineer Hersi, leo hii tungekuwa na ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Leo hii tungekuwa mabingwa wa ligi kuu, maana mwaka huu ilikuwa Simba kwa nafasi kubwa kuchukua kuliko Young Africans. Simba isingetolewa na Singida kombe la CRDB msimu huu. Kariba ya kiongozi kama Engineer Hersi.
Lakini kwa kuwa viongozi wetu ni viongozi ambao hawaelewi ufanisi wa kazi yao ndani ya klabu, wanafanya tunapitia machungu wao tunawapitia, na wanajificha kwenye kivuli hicho kuficha makosa yao. Hawataki kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli, kaka, viongozi wa Simba ukitaka wakusimamishe getini pale usio unaingia kwenye mechi za Simba, jaribu kuwasema, jaribu kuwasema, kupingana nao. Hawataki kuambiwa ukweli.
Ndio.
Tajiri mwekezaji Mo Dewji, inawezekana ya kwamba anatoa fedha zake ndani ya Simba kuiendeleza Simba, lakini hazifiki ipasavyo kwa wachezaji, kwa timu.
Nasema?
Mohamed Dewji inawezekana atatoa pesa zake kweli, posho, zile bonus za kila mechi, zile bonus za kimataifa, kwa majamani, mkifika hatua fulani kuna pesa fulani ambayo itawekwa, lakini hazifiki kwa wachezaji inavyoonekana. Viongozi wa Simba asilimia kubwa wanafanya kazi kichawa,
Okay.
ni machawa wa mwekezaji, rais wa heshima wa klabu. Wakina Mangungu, wakina Try Again wanafanya kazi kichawa, hawana sauti ndani ya Simba. Na ndio maana sisi wana Simba tutaendelea kumkumbuka marehemu Zakaria Hans Poppe, kiongozi aliyekuwa na uthubutu, kiongozi ambaye Mohamed Dewji alikuwa anaweza kumheshimu. Lakini sasa hivi viongozi wote wanafanya kazi kichawa ndani ya Simba. Nani ambaye anaweza kumkosoa mwekezaji kwamba mchezaji huyu, mwekezaji anaweza akapendekeza mchezaji, lakini anatakiwa apatokee kiongozi ambaye anaweza akathibitisha ya hichi kifaa ama huyu hapana. Lakini mwekezaji wanamwangalia, mwekezaji anachokitaka wanasifia, sawa, hapa hapa fanya. Hakuna wa kumkosoa mwekezaji kwa sababu wao wanafanya kazi kichawa. Na ndio maana mashabiki wa Simba leo hii utawaona wanakaa wanakwambia Mangungu hatumtaki, uongozi ubadilike. Sio kwamba hawajui, wanajua. Sawa, Mangungu ni mwenyekiti wa Simba ambaye amechaguliwa na wanachama, lakini naye anatumika kichawa na mwekezaji. Hana sauti kwa mwekezaji wa Simba Sports Club. Simba Sports Club inatakiwa ibadilike hasa katika uongozi, kabla ya kwenda kuangalia kwenye wachezaji, kabla ya kwenda kuangalia kwenye bodi la benchi la ufundi.
Okay.
Kaka, Simba ukiangalia kwenye sekta zao zote wanafanya vizuri,
Ndio.
lakini kwenye uongozi ndiyo pana shida.
Sekta management na uongozi kwa ujumla.
Nakwambia management ya Simba ndiyo ina matatizo.
Ndio.
Ukija kwenye management ya habari hapa, mashabiki wa Simba wanajitambua kweli kweli kuliko mashabiki wote wa klabu yote Tanzania. Viwanjani wanajaza kila mechi, wanajua wajibu wao. Kwa namna ambavyo Simba imepitia ndani ya miaka hii minne, kukosa ubingwa misimu minne, matatizo misimu minne, kaka, ingekuwa klabu nyingine usingeona mashabiki wakitokeza uwanjani. Nakwambia
Sasa kwa hiyo Ngovi, unataka kusema kwamba management ya Simba kuwapa selfie wachezaji hawa kurupuka.
kaka, kama mimi ningekuwa nina wasfa wa kuibadilisha ile bodi ya Simba ya viongozi, kaka, mimi ningewafukuza wengi kaka, ningewafukuza wengi.
Kuwafukuza wengi ambao walikuwa na sauti.
Na Mo Dewji si ana vyeo vitatu ndani ya Simba: mwekezaji wa Simba, mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi, rais wa heshima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ningemwambia bakia na hichi, uwe mwekezaji tu, kama ambavyo amefanya GSM.
Kwa hiyo
GSM alikuwa anao uwezo wa kuwa mwenyekiti wa Young Africans na rais wa Young Africans, alikuwa anao uwezo huo, lakini aliona yeye abakie kwenye uwekezaji, kuwa mwekezaji wa Yanga. Huo uraisi, sijui makamu wa rais, sijui mwenyekiti wa nini, waache vijana wengine wapambanie huko. Lakini unaweza kuona mwekezaji wetu sisi ana vyeo vitatu ndani ya klabu ya Simba. Sisi mashabiki tunaumia, mashabiki tunateseka, mitaani tunachekwa. Leo hii unaweza kuona mtu kama Chama, Simba tulikuwa tunasema mzee mzee kaenda Yanga, mambo mazuri, kachukua ubingwa kombe la shirikisho, kachukua ubingwa wa ligi kuu. Mkude kachoka, Mkude kaenda Yanga, kapata nafasi. Israel Mwenda kijana mdogo kabisa, Simba tulishindwa kumthamini kipaji kile, lakini Yanga walikithamini. Israel Mwenda sasa hivi anasaidia Yanga, mchezaji mzuri. Wafuatilie wakina Onana ambao wameshindwa Simba huko walipo. Waarabu wanacheza nchi za Kiarabu, Waarabu wanamnyang'anyia, wanamtaka Onana. Hii inaonyesha ya kwamba Simba tuna wachezaji wazuri, lakini tunashindwa kuwatumia. Wachezaji hao ambao tunaona wabaya kwetu hawaipambanii Simba, wakienda virabu vingine mbona wanakuwa wazuri, wanafanya vizuri? Shida ya Simba sio wachezaji, ni uongozi. Uongozi ujitathmini, waache kuwadondoshea gunia la takabovu wachezaji. Wao ndio wanatakiwa kulaumiwa na wasijitetee, kwa sababu wao katika uongozi wao miaka hii minne wametuangusha.
Ndio.
Tutaendelea kusema na kusema. Juzi nimeona wakala wa mwekezaji Mohamed Dewji akijaribu kuwatuliza wanasimba. Wanasimba wanazungumza ili yale machungu yao yatoke, maumivu yatoke, dukuduku litoke. Waache waongee, waache walie. Tunyamaze, tusiseme? Lazima tuseme kaka. Na mimi nitasema hasa wale machawa ndugu zangu wengine nashindwa kuwataja kaka zangu, wao waache watetee maslahi yao, kwa sababu wanapewa tiketi za bure, tunajua wanaingizwa viwanjani bure, lakini sisi ambao hatujazoea mtelezo hivyo, sio machawa, acha tuzungumze ukweli. Sitakaa na kusema ya kwamba uongozi wa Mangungu mzuri ndani ya miaka hii minne, sitakaa na kusema uongozi wa Try Again mzuri ndani ya miaka hii minne, sitakaa niseme uongozi ndani ya Simba hii wa Asha Baraka mzuri wala wa Magori wala mwekezaji, sitamsifia katika kipindi hichi. Miaka hiyo ya nyuma sawa, miaka hii minne siwezi kusifia popote katika uongozi.
Unafikiri sana sana unafeli sana wapi kwenye uongozi?
Uongozi unashindwa hasa katika ufuatiliaji, kufuatilia wachezaji, kuwa motivate wachezaji. Yani mchezaji ni kama mtoto kaka, unatakiwa umfuatilie mchezaji, unatakiwa umlee vizuri, upate muda wa kukaa naye na kuzungumza naye. Bwana wewe shida yako nini? Mbona tumekutoa Cote d'Ivoire, ulikuwa MVP huko, umekuja Tanzania umeanza vizuri, lakini namna ambavyo siku zinakwenda kiwango chako kinashuka, tatizo lako nini? Huo ndio uongozi. Mchezaji anaanza kujitafakari pale, hapa kumbe naonekana sasa hivi sina uwezo. Kwa mchezaji naye anapambana pale. Kaka Engineer Hersi anamfuata mchezaji mmoja mmoja. Wewe umesajiliwa Yanga kwa sababu ya kuipambania timu, umesajiliwa Yanga kwa sababu ya kuitetea jezi ya Young Africans. Hiki unachokionyesha uwanjani sio uwezo wako, ongeza juhudi. Simba hatuna. Baada ya kutoka Hans Poppe hakuna mfuatiliaji. Leo hii unamuona Engineer Hersi kwenye mechi za mtaani. Jana tulikuwa naye Kigamboni hapa.
Ndio.
Engineer Hersi wale wachezaji wake wa Yanga wale anawalea, wanamfanya kama baba yao au kama wadogo zake. Kwa wanakuwa wanajitoa, wanamuona rais wao ana moyo. Lakini leo hii kuna mechi za hisani zile, hutamuona Mangungu, hutamuona Try Again, hutamuona nani. Kaka, lazima tuongee ukweli. Simba sasa hivi viongozi waliopo sio wa mpira. Hatuna viongozi wa mpira. Yanga wenzetu wana viongozi wa mpira, yaani unawaona hata mitaani namna wanavyojitoa. Simba tubadilike,
Simba wanapaswa kubadilika.
wanapaswa kubadilika.
Na wasikurupuke kuwapa wachezaji thank you baadaye wakaja kujutia.
Wasikurupuke, sababu utakuja kuwapa wachezaji thank you, wachezaji wazuri, kumbe tatizo lilikuwa dogo, kuwaweka chini, kuambia bwana shida nini, ongeza juhudi, pambana, mpe mzigo wa kutosha, uone kama kaka Mpanzu yule aliyokuja kipindi kile ukimwangalia huyo sasa hivi tofauti. Mpanzu kiwango kimeshuka.
Unasema?
Mpanzu sasa hivi kiwango kimeshuka kwa sababu ya ufuatiliaji mbovu wa viongozi wetu, kuwapa moyo, kuwa motivate wachezaji wetu.
Okay. Kwa hiyo kuna tutegemee kwamba wachezaji wengi kushuka kiwango, lakini pia kukosa ubingwa
Kwa namna hii wachezaji watashuka mno viwango.
kwa Simba. Aha.
Kwa namna hii tuna wachezaji wengi wazuri. Wakina Okejepha walikuwa wachezaji wazuri, Charles Ahoua, Debora Fernandes alikuanza vizuri ndani ya Simba. Umeona? Walianza vizuri ndani ya Simba. Fabrice Luamba Ngoma alikuwa mchezaji mzuri ndani ya Simba, lakini walikuja kukatika moyo na tamaa baada ya kuona uongozi nao unafanya vitu vya ajabu.
Okay.
Uongozi hauna ufuatiliaji. Fedha inatoka muda mwingine wa posho, uongozi umo inapitia, unatakiwa upewe milioni 2, unapewa 50,000. Wachezaji wanakatika moyo. Karibuni hapa tunaona wachezaji, taarifa nasema kwamba wachezaji wa Simba waligomea kucheza dabi dhidi ya Young Africans kwa sababu kuna pesa zao nyuma huko za bonus walikuwa bado hawajalipwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana ukiangalia.
Okay.
Yeah.
Kwa hitimisho la hili liwe vipi sasa?
Hitimisho la hili ni uongozi ujitafakari. Uongozi ikiwezekana ung'atuke, waingie wapya, vijana wenye nguvu na hari ya kupambana.
Okay, lakini mwekezaji Mo Dewji inabidi awe kama mwekezaji.
Mo Dewji awe mwekezaji.
Okay.
Huko urais wa heshima, sijui mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, awaachie wengine.
Okay, bwana Ngovi, shukrani sana.
Asante.